Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na stori inayokabili klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, gonga like hapo chini ili tuende sawa. Fahamu kwamba Simba Sports Club ni moja kati ya timu kubwa sana, na sasa tunaona kitu ambacho kinasubiriwa ama kilikuwa kikisubiriwa na wapenzi wengi ni kumshuhudia ni kocha gani ambaye ataenda kurisi nafasi ya Steven Van der Beek ambaye aliweza kutimuka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kujiunga na FAR Rabat ya nchini Morocco. Sasa unavyoambiwa moja ya makocha ambao watajiunga na klabu ya soka ya Simba ni Rene Weiler, moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa sana. Kocha huyu akiwa ni raia wa Swaziland ama Uswizi, basi tunaona ni moja ya makocha ambao wana uzoefu mkubwa na Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunaona Simba malengo yao kwa msimu huu, yani malengo chanya ni kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wanafika mpaka hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kufuzu hatua ya makundi. Sasa unavyoambiwa, moja ya makocha ambao tuliweza kushuhudia siku ya jana, Haji Manara aliweza kuthibitisha na kusema kwamba kocha anayekuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ana uzoefu na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Vile vile kocha huyo atakuwa na uzoefu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Huyo si mwingine ni Rene Weiler, kwa sababu Manara aliweza kuhusia na kusema kwamba kocha huyo atakuwa na uzoefu na mechi za Misri. Kwa hiyo si mwingine ni Rene Weiler ambaye hapo zamani alikuwa akitumikia klabu ya Al Hilal ya nchini kule Misri. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kupangwa kundi moja na Al Ahly ya kule nchini Misri. Sasa kwa upande wa Rene Weiler huenda akaja na mbinu thabiti za kuwadhibiti Al Ahly katika kundi A. Lakini kwa upande mwingine fahamu kwamba Rene Weiler ni raia wa Swaziland ama Uswizi, ambapo kwa sasa ana timu na inavyohusishwa kwamba kocha huyu ameweza kuchukuliwa na klabu ya soka Simba akiwa na umri wa miaka 47, akiwa amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1973. Vile vile fahamu mfumo wanaopenda kuutumia ni 4-2-3-1, lakini kwa upande mwingine amewahi kujifundisha klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji mwaka 2016 mpaka 18, na 18 baada ya kutimuka Anderlecht akajiunga na FC Luzern ya nchini kwao huko Swaziland Uswizi, ambapo ilikuwa ni mwaka 2018 mpaka 19, kabla ya mwaka 2019 2020 kuifundisha klabu ya Al Ahly, ambapo klabu hiyo ni Afrika vile vile inashiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Rene Weiler ndiye kocha mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini ujio wa Rene Weiler unakuja na wachezaji wawili makini ambao Simba wameweza kuwasajili, na wiki hii tumeshuhudia Simba wameandaa mashindano yao ya Simba Super Cup na tutashuhudia wachezaji hawa wakiweza kwenda kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Junior Lokosa, mmoja wa washambuliaji hatari sana akiwa anatokea katika nchi ya Nigeria, ambapo mchezaji huyu ameweza kusajiliwa kwa muda wa miaka ama kwa mkataba wa miezi 6, na mchezaji huyu ameweza kusajiliwa akiwa ametokea katika klabu ya Esperance ya Tunisia, ambapo mchezaji huyu aliweza kujiunga na Esperance ya Tunisia tarehe 14 mwezi wa kwanza 2019. Junior Lokosa akiwa na umri wa miaka 27 baada ya kuzaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 1993. Basi fahamu kwamba akiwa na Esperance ya Tunisia aliweza kushinda magoli 5 katika michezo 13 aliyocheza, ambapo katika mashindano ya CAF basi aliweza kucheza michezo minne na kuweza kupata goli hata moja, ambapo tulishuhudia Esperance ya Tunisia walikuwa wakishiriki mashindano hayo la klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na Junior Lokosa ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na John Bocco, Meddie Kagere na Chris Kope Mugalu, basi unavyoambiwa mchezaji mwingine ni Doxa Gikanji, ambapo huyu ni anacheza nafasi ya kiungo, na kiungo huyu ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo, ambapo tunaona huyu ni Mkongo akiwa amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1990 akiwa na umri wa miaka 30. Basi kiungo huyu ambaye ana uzoefu wa kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji na kiungo mshambuliaji, yani namba 6, namba 8, namba 10 zote Doxa Gikanji basi anaweza kudhihimili hizo namba akiwa uwanjani. Lakini fahamu pia alishia kuchezea TP Mazembe mwaka 2018 kabla ya kuja kujiunga na DC Motema Pembe mwaka 2019, na kiungo huyu ameweza kuonyesha kiwango safi kuwashawishi mabosi wa Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kuongeza safu ya kiungo pale, kwenda kuongeza nguvu, ambayo tunaona sasa hivi safu ya kiungo inaongozwa Said Ndemla, kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia kutakuwa na mgawanyo, kuna wachezaji ambao watacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, wengine watacheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kaa nasi hapa hapa, tutakuletea ni listi gani ya wachezaji ambao wanaenda kucheza klabu bingwa na listi ya wachezaji wa ligi kuu. Lakini kwa upande mwingine story ambayo tumekuletea ni ujio wa kocha mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Rene Weiler na wachezaji wawili Junior Lokosa na Doxa Jikangi. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi usajili wa Simba Sports Club ikiwa wanaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wameweza kupangwa kundi A dhidi ya Al Ahly ya Misri, Al Merrikh ya Sudani na AS Vita ya Kongo. Je, wataweza kutoboa mpaka kufika nusu finali kama Haji Manara? Lakini story nyingine ni kwamba Simba wameweza kuandisha mashindano yao na tutamshuhudia kocha Rene Weiler akitangazwa na wachezaji hao wawili kuelekea katika mashindano hayo ambayo yataanza kutimua vumbi siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Mashindano hayo ni Simba Super Cup ambapo yatavikutanisha vilabu vitatu, yani Simba Tanzania, TP Mazembe ya Kongo na tunaona El Merreikh ya Sudani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wanajaribu kupima mizani kidogo kuona je, wakicheza na TP Mazembe wataweza kufurukuta kwa AS Vita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba kidogo wakati wanaenda kujiandaa kuelekea katika ile klabu bingwa barani Afrika, basi wameanza kufanya maandalizi bab kubwa. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi usajili uliofanywa na Simba? Asante, bye bye.